Bwana Yesu asifiwe. Namalizia kwenye nafasi. Ili nilikuwa nimefunga, lakini nimelazimishwa kusema kwa sababu wengi hawabaki kwenye mlango wa kiutawala, wanabaki kwenye mlango wa utumwa. Yaani wanabaki kwenye mawazo yao, hawabaki kwenye mawazo ya Mungu. Hawataki kutii sheria za Mungu, wanataka kutii sheria za kwao. Na kwa kuwa wanatii sheria za kwao, wamebaki kwenye nafasi ya utumwa. Utii ni lango la kiutawala. Na ndio maana yeyote aliyemtii Mungu alikuwa mkuu. Yeyote aliyenyenyekea mbele za Mungu amekuwa mkuu. Unataka kuwa mkuu zaidi ya shetani, lazima uhakikishe unakuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe yako kwa jina la Yesu. Maneno haya yatimie kwako kwa jina la Yesu. Ukawe mkuu katika jina la Yesu. Uwe mkuu katika jina la Yesu. Neema ya ukuu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Neema ya ukuu iwe kwako katika jina la Yesu. Amen. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Nataka niseme kwa habari ya nafasi. Utii unakuweka kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utii unakuweka kwenye nafasi. Nataka niseme kipengele cha nafasi. Utii unakuweka kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo ukikosa utii hauwezi kukaa kwenye nafasi ya juu. Utii unakuweka kwenye nafasi ya juu, lakini utii unakuweka kwenye nafasi ya kupanuka na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niseme kwa habari ya nafasi. Fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo Mwanzo sura 26. Mwanzo 26. Na utakaoangalia sana mstari wa 22. Lakini nitaanzia pale juu ili unielewe vizuri. Nitaanzia pale juu ili unielewe vizuri. Maandiko yanasema kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema Isaka akarudi akavichimbua visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari Gombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo wakakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye waligombana naye. Mstari wa 21 anasema, wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sita. Akaondoka huko. Mstari wa 22 anasema, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kitu ambacho Isaka alikifanya. Wakati Isaka amechimba kisima kwenye eneo ambalo baba yake alikuwepo, Mzee Ibrahim. Wakati amechimba kisima cha kwanza, walikuja wakakigombania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanaweza kaigombania nafasi yako. Wache, nenda kwenye nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza kugombania ulicho nacho, lakini Mungu amekupatia nafasi nyingine. Maandiko yanasema walichimba kisima cha kwanza, maji yakawa yanabubujika. Hao watu ambao hawakuchimba wakaanza kukigombania, kama ambavyo unaweza ukafanikiwa wakaanza kugombania, hauwatunzi, hauwasaidii. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kisima cha kwako, ni eneo lako la mafanikio. Walipochimba cha kwanza, wakaja watu wengine wakakigombania, akawaachia, akaondoka, akaenda mahali pengine, vijana wake tena wakachimba kisima kingine. Walipokichimba kisima kingine, wakaja tena napo wakagombania, akaondoka, akaenda sehemu nyingine. Alipoenda sehemu nyingine, maandiko yanasema akachimba kisima kingine. Alipokichimba hicho cha tatu, hawakukigombania tena, akasema Bwana ametupatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ni mlango wa maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza kwa habari ya nafasi, kwa sababu usipopata nafasi hauwezi kuongezeka, usipopata nafasi hauwezi kukua. Ndio maana watu wengi hawajakaa kwenye nafasi zao, na wakati mtu hakai kwenye nafasi zao hawezi kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kubali kukaa kwenye mgogoro kwa muda mrefu, hauwezi kukua kiroho. Mahali ambapo watu wanakusema ubadilike, mahali ambapo watu wanakufundisha ubadilike, unahisi kama wanakuonea. Usikilize yako Isaka alichokifanya. Walipokigombania akawaachia mawazo yao yabaki pale, akaondoka akatengeneza kisima kingine. Walipotengeneza kisima kingine, maandiko yanasema hawakukigombania tena. Maandiko yanasema akakipatia jina, akasema kuanzia hapa Bwana ametupatia nafasi, nasi tutaongezeka na kupanuka, nasi tutaongezeka na kuenea ndani ya nchi, nasi tutaongezeka na kuenea ndani ya nchi. Nafasi yako iwe kupanuka kwa jina la Yesu. Ninasema nafasi yako ikawe ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Ninasema nafasi yako iwe ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Nafasi ina nguvu ya kumfanya mtu apanuke. Nafasi ina nguvu ya kumfanya mtu aongezeke. Ukiona mtu aongezeke, maana yake hajakaa kwenye nafasi. Ukiona mtu haongezeke, maana yake hajakaa kwenye nafasi. Ukiona mtu hakui kiroho, maana yake hajakaa kwenye nafasi. Ukiona mtu haongezeki kiwango chake cha kiroho, maana yake hajakaa kwenye nafasi. Nafasi ina kawaida ya Ndio maana kwenye hiyo nafasi unakuta mtu, hakuna mtu anayejiuliza kitu kutoka kwako, lakini anajifunza kitu chema kutoka kwako. Akija kujiuliza anapata machungu, anapata maumivu. Na ndio maana hawa walichokiona walipochimba kisima cha kwanza wakatoka. Walipoona hawa jamaa wanagombania wakajua hawa hawajui kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hao hawajui kutafuta. Ukishakuwa una nafasi, una uwezo wa kuanzisha kitu cha kwako. Na ndio maana hapa Isaka wakati amechimba kisima cha kwanza, wasiojua kuchimba wakaja wakagombania. Na ndio maana shetani asiyejua kuumba anagombania mwili wako. Shetani asiyejua kuumba anagombania afya yako. Shetani asiyejua kutengeneza anagombania damu yako ili apate utawala. Yeyote aliyegombania cha kwako, safari atapata tena kwa jina la Yesu. Inasema atakufikia kwa jina la Yesu. Inasema watakufikia ulipofika kwa jina la Yesu. Anasema ndio maana sema akawaachia, akachimba kingine. Wasiojua kutafuta wakaja wakagombania, akawaachia. Akaenda akachimba cha tatu, akasema hawakuja tena. Akasema safari hii Bwana ametupatia nafasi. Ninachotaka ni kuona kila mmoja anapanuka kwenye nafasi yake. Ninachotaka kuona kila mmoja anaongezeka kwenye nafasi yake. Ndio maana yako mambo ambayo yanakutatiza wakati mwingine yaache. Ikiwa kwako sio dhambi, usiyashikilie. Ikiwa kwako sio dhambi, usiendelee kuyashikilia. Yaachie hao walioyakubali hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukishakuwa una nafasi ndani ya nchi, hautalilia kitu kimoja wanachokigombania. Hautalilia nafasi moja wanaigombania, kwa sababu najua kwako kuna nafasi nyingi. Ndani ya Isaka alikuwa anavijua visima vingi alivyochimba baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukawa umeshinda unapambana na aliyekudhulumu, mwache. Mwache. Anakufungia njia ya kuipata nafasi nyingine. Unaweza ukawa unashughulika na aliyekukanyaga siku ile, mwache. Bwana Yesu asifiwe. Mwachie ile kusudi lake liendelee kumtafuna ili upanuke. Ndio maana Isaka alipoona wanagombania kisima akaenda akachimba kingine. Bwana Yesu asifiwe. Anayepambana kwenye mawazo yako sio mwisho wa hayo mawazo. Isaka aliendelea kutengeneza kitu kingine. Haijalishi watu wanagombana kwenye mawazo yako, haijalishi kuna mtu anapambana kwenye nafasi ya kwako. Oh, utaelekea kwenye nafasi nyingine. Kama ambavyo Isaka alielekea kwenye nafasi nyingine, akachimbua kisima kingine. Ziko baraka mpya kwa ajili ya maisha yako, ziko baraka mpya kwa ajili ya huduma yako, ziko nafasi mpya kwa ajili ya elimu yako, ziko nafasi mpya kwa ajili ya kizazi chako. Kwa jina la Yesu anasema nafasi na nguvu ya kukupanua, nafasi na nguvu ya kukuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama sute kata ikapapo. Na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini hauongezeki kwenye nafasi yako? Kwa nini hauongezeki hapo uliposimama? Kuna kitu ambacho umekisahau, nafasi. Kwa sababu usipokuwa kwenye nafasi, kuna baadhi ya mambo hayawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Utasema lakini hayatatokea mpaka walioko kwenye nafasi wayaruhusu. Aliyoko kwenye nafasi ndio mwenye nguvu ya kuweza kuruhusu. Na ndio maana nilikwambia ukiwa mwanasiasa tu kuna mambo utayasema hayatatokea, lakini aliyeko kwenye nafasi akisema nataka jambo hili liendelee, litaendelea. Nataka jambo hili lianzishwe, linaanzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukienda kuanzisha kwa sababu sio hauna nafasi, unaweza ukashtakiwa ukaambiwa umeharibu miundombinu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajenga nyumbani hata kama unataka kujenga daraja mtaani.